Na usalama wa mkoa na wilaya mlioko hapa, madasi, watendaji mbalimbali. Itoshe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, leo niko Morogoro. Hodi hodi, nasema kwa dhati kabisa ndani ya moyo wangu nimefurahi sana kufika hapa Morogoro. Nimefurahi kwa sababu wana Morogoro ninawapenda, na najua nina watani zangu hapa ninawapenda sana. Lakini niwashukuru sana kwa ushujaa mkubwa mlioufanya katika mkoa wa Morogoro. Ninafahamu wakati wa kampeni sikuja hapa, sikufika. Nilimtuma makamu wa rais na viongozi wengine kuja kuniombea kura. Mliniombea, mimi sikufika hapa. Lakini maajabu na kitu cha kushangaza, mkoa wa Morogoro ndio unaongoza kwa kunipatia kura nyingi sana. Mnaongoza katika nchi nzima ya Tanzania. Hapa Morogoro, kama alivyozungumza mheshimiwa mbunge, nimepata asilimia 99.6 za kura zote, na majimbo mengine yakiwemo Mvomero na kadhalika. Lakini kikubwa kingine katika mkoa huu wa Morogoro, ninyi ndio mkoa ulioongoza kwa watu wengi kujitokeza kwenda kupiga kura, asilimia 77 point. Asanteni sana wana Morogoro. Sina cha kuwalipa, bali naahidi kwenu nitaendelea kuwa mtumishi mwema kwa ajili yenu na kwa ajili ya maendeleo ya wana Morogoro na Watanzania wote. Mmenipa heshima kubwa ambayo leo nimeamua nije hapa. Wasaidizi wangu walikuwa wamenipangia nipitilize, nimesema nalala hapa leo. Nasema nalala wapi? Hapa, ili niyajue yote yaliyoko humo ndani na makero ya wananchi wangu. Nikiondoka haraka haraka sitayajua. Leo mumenipa heshima kubwa ndugu zangu, kuja mnanikaribisha nyumbani kuja kulala. Mbona nitafurahi jamani. Ndugu zangu viongozi na ndugu wananchi, ni muda mfupi nimemaliza kuzindua soko kuu la Morogoro ambalo kama mlivyosikia ni sehemu ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa masoko 22 yanayojengwa nchi nzima kwa gharama ya shilingi bilioni 361.033, ambapo serikali imetoa asilimia nyingi ya fedha hizi na zingine tumekopa. Kwa hiyo naweza nikasema bilioni zote 361 zimetolewa na serikali, na ninaambiwa hadi sasa masoko 9 yamekamilika likiwemo hili la Morogoro. Hongereni sana. Soko hili la Morogoro limejengwa kwa shilingi bilioni 17.696, kiasi kinacholifanya liwe soko lililojengwa kwa gharama kubwa zaidi ya masoko mengine, likifuatiwa na soko la Ndugai lililoko Dodoma ambalo lilijengwa kwa bilioni 14.649, na soko lingine la tatu ni la Kisutu lililojengwa kwa bilioni 13.4. Kama mnavyofahamu, uwepo wa masoko una manufaa mengi kwa maendeleo. Kwanza kabisa, wakulima na wafanyabiashara wanapata maeneo mahususi ya kuuza mazao na bidhaa zingine. Pili, wananchi wanapata maeneo ya huduma za kupata mahitaji yao. Lakini tatu, serikali itaweza kukusanya kodi kwa urahisi katika maeneo hayo, na pia huduma mbalimbali kama vile benki na simu zitaweza kutolewa. Muhimu zaidi, masoko yanawezesha wakulima kupata bei nzuri ya mazao yao. Hivyo ni matumaini yangu kuwa soko hili lenye jumla ya fremu 304 na vizimba 900 litachochea biashara na kuboresha maisha ya wakazi wa Morogoro. Lakini pia itarahisisha wananchi wa kawaida, kwa sababu nimeambiwa wafanyabiashara zaidi ya 2500 wanafaidika na soko hili. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, nimepata maelezo mazuri wakati nimefika kwenye soko hili, lakini nimeingia ndani pia nimekuta bidhaa zimesheheni, karibu kila kizimba kina bidhaa. Lakini nimesikia pia kero za wananchi hawa wafanyabiashara walioko humo ndani, na kweli shida zao na kero zao zimenigusa sana. Ninayasema haya kwa sababu nimegundua mbali ya sheria nzuri zinazowekwa na bunge na serikali, bado sheria zingine zinavunjwa. Na moja ya sehemu wanapovunja sheria ni manispaa ya Morogoro. Morogoro oye! Morogoro safi! Ndugu zangu, kupitia bunge lililomalizika zilipitishwa sheria mbalimbali. Moja ya sheria kubwa iliyopitishwa na bunge ilikuwa ni kuondoa kero kwa wananchi wa kawaida, ikiwemo ni kero ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Katika tozo zilizokuwa zinaleta kero zilifutwa. Katika swala la kilimo, tozo nyingi zilifutwa, na moja ya tozo ilikuwa ni ya kuwatoza wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo wanapochukua bidhaa zao kwenye masoko. Mimi ninafahamu na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa mnafahamu, na watendaji wote wanafahamu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na uhakika hata wakurugenzi wanafahamu kwamba mwananchi akibeba mzigo wake usiozidi tani moja hatakiwi kutozwa hela yoyote. Huu ndio utaratibu wa nchi nzima. Mtu akitoka Iringa na vitunguu vyake au magunia yake, anayetakiwa kuulizwa kama amebeba mizigo zaidi ya tani moja ni yule mwenye lori. Akishafika hapa, huyu mnunuzi mdogo mdogo anayenunua gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, gunia 10, hatakiwi kulipa hata senti 5. Hii ndiyo sheria ya nchi. Hii ndiyo sheria ninayoifahamu mimi. Hii sheria ndiyo niliyo hapa kuilinda. Nilisema nitalinda sheria na katiba ya nchi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa nimeshangaa sana na ni kweli nimeumia sana. Mtu anakuja na kiroba chake cha gunia moja za vitunguu au nusu gunia au kilo 50. Akishafika hapo anamkuta mtu wa manispaa anataka kudai pesa.
Kwa hiyo anadai pesa kuingiza hiyo biashara, anadai pesa ya kizimba, anadai hii kodi nyingine sijui ya nini. Lakini kinachoshangaza, kitu ambacho nimekiona humu, wapo watu waliopewa vizimba vyao bila tatizo, lakini wapo wengine waliopewa vizimba kwa kukodishwa na madalali, na baadhi ya madalali hao ni wafanyakazi wa manispaa. Morogoro oye! Soko oye! Na nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja. Vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi. Yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Maelekezo, kama bado huyu Aika anapenda kazi na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Mpaka tume hiyo nayo ukailipe hela na posho. Nataka uozo uliomo humu kwenye soko kuanzia leo ukome. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge na wengine wote mlioko hapa mshughulikie hii swala na lisisirikie tena. Kama ni kulipa 20,000 ni hiyo hiyo, full stop. Ili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa nao wapate faida. Nataka wawe matajiri, wawe mabilionea. Na mizigo inayoshushwa hapa, kama amepakia lori, muulize huyo mwenye lori ametoka wapi. Kama amelipia kule Kilosa, ameshamaliza. Huwezi ukamwacha mwenye lori aliyeleta mzigo uje umtoze mfanyabiashara mdogo anayenunua kiroba hapa. Sheria ziko wazi. Na wewe mstahiki meya, nataka ubadilike. Najua umeupata umea wa bahati bahati hapa. Mimi napenda kuzungumza ukweli, nasema uongo ndugu zangu? Hukutakiwa kuwa meya. Aliyetakiwa sikumrudisha kuwa meya. Na bahati mbaya hata utafutaji wa meya hapo ulikuwa umejaa rushwa, na ndiyo maana katibu wa CCM hapa tumemsimamisha kazi. Atajadiliwa kwa sababu alikula rushwa kwa madiwani. Sasa na wewe kwa sababu umeupata umea, simamia kazi, usimamie hawa wanyonge. Na ninyi madiwani wenzangu, simamieni haki kwa watu waliowapigia kura. Udiwani ni utumishi. Hamwezi mkawa mnapitisha bylaws za kuwaumiza wale watu waliowapigia kura. Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni utumishi, na ni lazima kubeba msalaba wa utumishi kwa kuwatumikia wanyonge. Ni matumaini yangu baada ya wiki moja hizi kero sitazisikia tena, kwa sababu nimefurahi. Soko ni zuri, linapendeza na wananchi wanaopendeza. Basi uzuri wa soko hili uendane na uzuri wa kazi nzuri zitakazokuwa zinafanywa ndani ya soko hili.
Lisiwe soko la kero, liwe soko la amani. Na Baba Askofu amezungumza, palipo na amani pana upendo. Ninawaomba viongozi wenzangu tusimamie hizi kero. Nimewateua kwa ajili ya kwenda kutatua kero, sio kwenda kutengeneza kero. Morogoro oye! Morogoro oye! Kwa hiyo ni matumaini yangu tutakuwa tumeelewana. Lakini soko hili kwa sababu limetumia mabilioni mengi na Morogoro ina historia yake. Morogoro ina historia yake. Na mimi napenda siku zote tuwe tunaikumbuka historia ya Morogoro. Hapa Morogoro pamewahi kuwa, na nafikiri bado yupo, chifu wa Waluguru anaitwa Chifu Kingalu. Kwa hiyo soko hili kwa mamlaka niliyopewa ninaliita soko la Chifu Kingalu. Sijui yuko hapo huyo chifu mwenyewe. Alishapotea mtani wangu huyo, si ndio? Yuko Kinole, si ndio? Ananoa nini huko? Kwa hiyo kwa heshima ya Chifu Kingalu ambaye amefanya kazi kubwa katika mkoa wa Morogoro, amesaidia sana katika swala la kutunza mazingira katika mkoa wa Morogoro, ameshiriki kikamilifu hata katika harakati za ukombozi wa chama chetu. Kwa hiyo soko hili lile la Dodoma nililiita Ndugai, hili linaliita Kingalu. Sijui nimepatia jina la mtani wangu huyo, anaitwa Kingalu, si ndio? Ni chifu wa Waluguru wa tani zangu, si ndio? Waluguru oye! Waluguru safi! Kingalu oye! Nimeliita hivyo kwa heshima na kuenzi historia ya wana Morogoro. Kwa hiyo ambao walitaka majina yao wayaite, sikuita. Inawezekana wengine wangesema labda niliite Mashishanga mzee wangu hapa, hapana. Wengine labda wangesema niliite Mahita, hapana. Ninaliita Kingalu. Kingalu oye! Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, soko la Kingalu limekamilika na linafanya kazi, na nina uhakika mtabandika kesho kibao kinachoita soko la Kingalu, na nina uhakika kwa yale maelekezo niliyoyatoa yatazingatiwa. Nikuombe sana mstahiki meya kasimamie hili pia. Hakuna cha bairo, tunafuata sheria iliyo kubwa iliyopitishwa na Bunge. Na niwaombe waheshimiwa madiwani, msipitishe bairo mahali ambapo kuna sheria nyingine kubwa. Sheria mama ndiyo inasimama, bairo zinakuja baadaye. Na bairo kwa kawaida huwa zinasainiwa na Mheshimiwa Jafo hapa, na sina uhakika kama alisaini kwa kuvunja sheria ambayo aliipitisha bungeni. Ninawaomba watendaji wa manispaa mkalizingatie hili. Ndugu zangu wana Morogoro, nimewashukuru kwa kunipa kura, lakini nawashukuru sana kwa kuchagua wabunge wa CCM wote katika majimbo yote. Mmechagua wabunge wazuri sana, wachapakazi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Morogoro, nitashirikiana nao katika kuleta mabadiliko ya kweli katika mkoa wetu. Mumeeleza mengi hapa. Mumezungumzia juu ya barabara ya Kisaki, mumezungumzia barabara ya kwenda Malinyi, mumezungumzia barabara ya Ifakara kwamba imechelewa sana. Nimeyasikia. Nataka niseme nimeyasikia. Na mimi nasema kwa dhati, sitawaangusha wana Morogoro.
Ninyi wenyewe hamkuniangusha siku ya kunipigia kura. Nitayabeba haya na mimi nitawasaidia namna ya kufuatilia. Nawapongeza sana kwa kumchagua ndugu Aboud, mbunge wa hapa. Anafanya kazi nzuri. Nafahamu palikuwa na mambo mambo, lakini aliyepewa amepewa. Jibu la kila kitu. Mungu ndiye mshindi wa kila kitu. Mungu ndiye kila kitu. Tulifanikiwa mwanzoni, tutafanikiwa hata baadaye, na siku zote tutafanikiwa kwa sababu Mungu yuko pamoja na Watanzania. Na dhambi kubwa ya magonjwa ni hofu, na hofu inaletwa na shetani. Niwaombe wana Morogoro na Watanzania, tusimame imara. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Tusitetereke, tuchape kazi. Tutumie mbinu hizi mbadala zinazojitokeza, ikiwa ni pamoja na kujifukizia na kadhalika. Tutafaulu. Hili litapita. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Endeleeni kuchapa kazi ndugu zangu wa Morogoro. Ninawapenda Morogoro sana. Na ndiyo maana mnamuona Mzee Mashishanga baada ya kustaafu kuwa mkuu wa mkoa Mwanza, amekuja kukaa hapa, ametulia vizuri na afya yake ninaiona ni nzuri sana, na bado CCM mzuri, ndio safi. Nimemwona hata baba askofu amekaa siku nyingi wa KKKT hapa, hataki hata kwenda kwa Wamasai kule au kwenda kwa wakina Mole akachimbe Tanzanite. Yuko hapa anafuga ng'ombe, anaendelea na kulieneza neno la Mungu. Morogoro ni pazuri. Morogoro ni pazuri ndugu zangu. Mimi nataka niwahakikishie serikali yangu itasimama imara kusimamia ile miradi ya kimkakati. Na ndiyo maana kuna tatizo la maji hapa. Kuna mradi wa zaidi ya bilioni 180 na kitu huko kwenye pipeline. Lengo letu ni kuhakikisha siku moja tatizo la maji Morogoro linamalizika. Tumeanza na miradi mbalimbali, hata stendi imejengwa, na mimi nawapongeza kwenye hilo. Tutafika. Ninafahamu hata hii barabara ya katikati hapa siku hizi ina msongamano mkubwa kwa sababu mji unakuwa. Nilipokaribia kuingia mji wa Morogoro hapa nimekuta nyumba nyingi tu kila mahali. Kila mahali nyumba nzuri zinajengwa. Ninawapongeza kwa maendeleo hayo. Na hayo ndiyo maendeleo ya kiuchumi katika mji wowote. Unapoona majengo yanabadilika, yanajengwa, huo ndio uchumi. Kwa hiyo wana Morogoro, tembeeni kifua mbele. Ninyi ni mashujaa wa maendeleo, ninyi ni mashujaa wa uchumi wa nchi hii. Ndugu zangu, nafikiri nimezungumza vya kutosha.